Wiki hii tangu imeanza kuna mambo mengi sana yanazungumzwa kuhusiana na game ya muziki hapa nchini kwetu Tanzania. Makubwa zaidi ni kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine kuonekana kuwa anakopi muziki kutoka Nigeria. Kuna ngoma kama saba hivi ziliwekwa pale kwa namna moja ama nyingine kuonekana kwamba Diamond Platnumz huwa anakopi na huwa harecognize, hawezi ku acknowledge kwa yule msanii husika ambaye anakuwa kwa namna moja ama nyingine anakuwa amesample kazi zake za muziki. Diamond Platnumz this time ana trend kupitia wimbo ambao unaitwa Enjoy akiwa ameshirikishwa na msanii Juma Jux kutoka katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Wasanii wengi pia wamezungumza yao, wengi sana wametoa maoni yao, wadau wa muziki mbalimbali wamezungumza ya kwao, lakini kikubwa zaidi ni kile ambacho alikiandika Twitter pale msanii Alikiba kutoka Kings Music kusema kwamba plagiarism ndio kitu ambacho hakiruhusiwi kwenye game ya muziki. Kusample pamoja na kucopy idea kwa namna moja ama nyingine ni kitu sahihi kwenye game, lakini kinachotakiwa pale ni ku acknowledge pamoja na kuonesha kwamba respect kwa yule mtu ambaye anakuwa amekuinspire kwa namna moja ama nyingine. Sasa mtayarishaji nguli, lakini pia sound engineer kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, lakini pia alishawahi kuwa producer pale WCbwasafi, si mwingine ni Tudy Thomas. Pia kupitia Insta story yake kuna neno hapa ameweza kuliposti. Hii hapa inaonekana ni message ya moja kwa moja ambayo alireceive kutoka kwa mdau wa muziki nchini kwetu Tanzania, kwa sababu namba tu yenyewe ni +255 pale kitaa cha Instagram. Ameiziba namba rasmi ya mtu yule, lakini message nzima inaonekana hapa ikionyesha kwa namna moja ama nyingine huyu mtu yeye anachokijali zaidi ni muziki mzuri, anachojali zaidi akiwa kwenye sehemu za starehe ni burudani ya muziki. Muziki ambao unakuwa unasikika pale, haijalishi uwe ni muziki wa aina gani, lakini kikubwa tu ni burudani ya muziki mzuri, ndo kitu ambacho kinahitajika kwa watu wengi. Sasa kupitia Insta story ya Tudy Thomas kuna message hapa ambayo inasomeka kama ifuatavyo: mtasema yote safari hii na muishie huko huko Twitter, mkija kitambaa cheupe Sinza, sisi tunachotaka ngoma tu. Acknowledge plagiarism, sampling hatutaki kusikia. Tunataka ngoma kali, tupande juu ya meza, tuwe happy, tuwe happy tu. Mengine pelekeni mahakamani. Wateja wa muziki tunataka ngoma kali, ukopi, upesti, utoe duplicate kama kali imo. Watu tulimshangilia Ngwea alikopi ngoma ya Maquis featuring Joe Budden Clubbing bila cha acknowledge wala cha plagiarism. Weka ngoma kali utajitetea kwenu. Walevi tupe goma kali turuke. E bana, hii hapa ni message ambayo inasomeka kwenye Insta story ya producer lakini pia sound engineer, si mwingine ni Tudy Thomas all the way from 255 nchini Tanzania. Speaking of Tudy Thomas, kwa muda mrefu sana amekuwa asikiki kwenye production za muziki mbalimbali, lakini kwenye hili leo na yeye ameona bora aweze kushare kile ambacho aliweza kukireceive kupitia simu yake mkononi. Nini maoni yako kuhusiana na haya yote ambayo yanazungumzwa kuhusiana na mwanamuziki Diamond Platnumz kuonekana kwamba anakopi muziki wa Nigeria? Nini ambacho unataka kukiongea kuhusiana na ile comment ambayo au ile message ambayo aliiandika pale msanii Alikiba mjini Twitter kwa kusema kwamba ni bora zaidi msanii kusample baadhi ya kazi za wasanii na ku acknowledge na sio copying? E bana, mimi ni Mosha Prasa, this is VOTNT ya VOT Media. We got special shout out to Mama Sabrina Fashions wakiwa na uuzaji wa bidhaa zote za kisasa. Wanapatikana Mwanza Town, mtaa Kaluta pale. Fika pale ili uweze kupata bidhaa zote ambazo zitakuwa mahususi zaidi kwa ajili ya kuremba nyumba yako. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo, sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.